Yes, another day is a beautiful moment ya kwetu sisi ambao muda kama hii unatufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, lakini pia kama unavyoweza kuona YouTube tunatumia Uni Media, unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukatufuata kupitia kurasa zetu za Instagram, ukiandika Uni Online TV utakumetisha kinoma noma. By the way, naitwa Chance TZD na nyuma ya kamera amesimama anaitwa Joseph Ondaro. Of course, unaweza kumfollow pia kwenye Instagram ukaweza kupiga mastori kibao. Leo kama unakumbuka recently nikukumbushe nyuma kidogo kwamba posti ambayo aliposti Diamond Platnumz kuhusiana na binti ambaye alikuwa anaimba nyimbo ya Zuchu ambayo inaitwa Wana. Of course binti yule alitamba kinoma sana na Diamond alipata nafasi ya kumsifia na of course akaweza kuwapa nafasi pia watu wengine kumsifia, nikimaanisha Babu Tale alimsifia kinoma, lakini pia mastaa wengine walimsifia. Zuchu mwenyewe alipenda uimbaji wa yule binti, lakini pia alipenda sauti ya yule binti na alikubali vitu vingi sana. Of course Babu Tale akauliza yuko wapi sasa, mbona kipaji chake hakiko mtaani? Sasa sisi kazi yetu ni moja tu, tulichokifanya ni kumsaka mpaka mtaani kwao, na hapa nilipo mimi ndo mtaa ambao naishi kama unavyoweza kuona kote kule. Hapa ndo mtaani kwao na hapa nilipo ni getini kwao. Sasa mdogo wake naona ndo kaja kutupokea, ndo niko naye hapa chini mdogo wake. Kwa hiyo tutapiga naye story, naye pia ndo yani ndo mwenyeji wetu sasa hivi hapa, atatupeleka ndani. Of course tutapiga naye mastori kibao tuweze kujua ni vitu gani anavifanya of course akiwa nyumbani na kipindi hiki cha karantini, lakini pia ana mpango gani kuelekea talent yake ambayo anacho ama kipaji chake ambacho anacho. Mambo
Poa.
mzima, dada yupo, mama?
Yupo.
Haya, twende ndani sasa, si ndio? Haya, twende ndani. Yes. Kuona hapa ndo sehemu ambayo anaishi binti yule, na of course tumefika kwao kabisa, yani huku ndo sehemu ambayo anaishi na haya ndo mazingira ya nyumbani kwao kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo sisi tunaingia zetu ndani, nadhani atakuwa ndani nahisi, atakuwa ndani. Ngoja tuende. Ndugu mtazamaji wa Uni Media kwenye YouTube lakini pia Instagram kama Uniline TV, safari haikuwa ndogo sana kumpata binti huyu ambaye nimekaa naye hapa, na ikumbukwe sehemu ambayo nimekaa ndo sehemu ya kwanza kabisa kuweza kuchukua simu yake na kuweza kuchukua snap ya video ya nyimbo ya Zuchu ambayo inajulikana kama Wana, na of course tunajua Wana ndo ngoma yake ya kwanza kabisa baada ya kutambulishwa kama msanii rasmi wa WCB Wasafi. Sasa alimake headlines baada ya kupostiwa na Diamond Platnumz akiimba ama akionyesha uwezo wake wa kuimba pale kwenye Instagram na akamtagi Babu Tale, na of course Babu Tale alikuja kucomment pale na akaweza kuandika kipaji hiki kiko wapi mtaani, kumbe vipaji viko mtaani lakini hatuvioni. Kwa hiyo issue kama hizo hapo. Lakini pia tuliweza kuona mastaa wengi sana walipita kwenye comment wakaweza kuandika ujumbe tofauti tofauti wakiwa wanamsifia bidada huyu na kuweza kuona uwezo wake mkubwa sana wa kuimba na issue kama hizo hapo. Sasa sisi tumeona ni vyema kabisa tumtafute tupige naye story kadhaa, alafu tukishapiga naye story kadhaa tunaweza tukajua madini ambayo anayo, lakini pia tunaweza tukangamua vitu gani ambavyo yeye binafsi anahitaji kushikwa mkono kuweza kufika sehemu moja ama nyingine. And of course tutapiga naye mastori mengi sana, tutamsikia anasemaje, lakini pia tutasikia uwezo wake wa kuimba pamoja na issue gani ambazo anatamani kuzifanya yeye kama binti, lakini pia yeye kama msanii, na akiwa msanii pia angependa kuwa mtu wa aina gani. This is how we do. Naitwa Chance TZD, kana sisi kwenye exclusive interview. Dada, mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh kabisa? Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Hadija Mohamed.
Bi Hadija Mohamed.
Yeah,
Na vipi, pole na mfungo au umeuacha?
asante. Hapana, mi ni Muislamu kweli.
Kweli? Okay, sasa labda tungependa kujua historical background ya hapa mtaani kwako. Wewe ni binti wa namna gani labda kiujumla?
Mi ni binti yani mstaarabu, mchangamfu, nacheka na kila mtu, hivo. Ni mwenye heshima pia kwa wakubwa na kwa wadogo zangu, hivo.
Hadija, unasoma kwani?
Hapana, sisomi.
Umeshamaliza?
Nimemaliza form 4
Mwaka gani?
2018 katika shule ya Lord Baden Powell Memorial High School ndo nilipomaliza. Huko ndo nilipojua kipaji changu, ndo nilipokuwa nasoma, nilikuwa nasomea option ya theater, ndo nilikuwa nasoma hiyo option. Nakumbuka nilivyokuwa shule, yani mwenyewe nilikuwa sijaamini kabisa kama najua kuimba.
Ndio.
Tuko class kwenye kipindi cha option la kuwepo, nikawa naimba. Nilivyokuwa naimba, Mwalimu wangu akaniambia, mwanangu unajua. Hapo sasa
Ilikuwa mwaka gani wakati siku hiyo, yani siku ambayo mlikuwa kwenye hicho kipindi cha optional, ilikuwa ni mwaka gani?
2015.
2015, maana miaka 5 nyuma, si ndivyo?
Yeah.
Story ikaendeleaje sana mwalimu wako?
Ndio hivyo tukawa tunaenda Bagamoyo nini kusoma soma hivyo hivyo, tunafundishwa yale mambo ya sanaa hivyo.
Ulibahatika kupata training za sanaa ukiwa bado shule, si ndio?
Yeah.
Okay, baada ya kugundua kwamba una kipaji cha uimbaji, labda mazoezi yalianzaje ama ulifikiria nini jinsi ya kuweza kuendeleza kipindi ambacho ulikuwepo bado uko shule?
Kipindi ambacho nipo shule nilijiona kwanza bado mwanafunzi, kwa sasa hivi sitoweza kuendeleza hizi shughuli za kimuziki, kwanza nimalize shule alafu mambo mengine yaendelee.
Okay, kwa mimi naamini kwa watu ambao wako mashuleni kuna ugumu ambao wanaupata hasa kwenye kuhitaji kukuza sanaa zao. Labda baada ya wewe kujua una kipaji cha kuimba, shuleni kunakuwa na shughuli nyingi sana ambazo zinafanyika. Kuna graduations, kuna vitu kibao ambavyo vinafanyika. Labda uliwahi kupata nafasi za kuonesha kipaji chako ukiwa shuleni?
Yeah, kwenye ma graduation, kwenye campfires nilikuwa na perform
Labda kwa mara kadhaa kama ngapi labda?
mara 4, mara 5 hivyo.
Okay, ulipata uzoefu gani baada ya kuona kwamba unaweza ukaimba kitu fulani?
Nilipata uzoefu. Kadri ninavyozidi kuimba ndo kadri ninavyoona kumbe naweza kufanya kitu fulani, kumbe naweza, yani nikawa hivyo najipa moyo, na watu pia walikuwa wananipa moyo hivyo, nikawa naendelea napigania kipaji changu hivyo kwa kufanya mazoezi hivyo. Yeah.
Okay, sasa hivi umeshajua wewe ni mwimbaji na una kipaji cha kuimba. Labda ni kitu gani ambacho unakihitaji wewe uweze kufikisha mawazo yako ama focus yako sehemu fulani ili uweze kujua kabisa mimi na kipaji cha kuimba na nahitaji kujisimamia mimi na kuweza kufanya kazi zangu. Kitu gani ambacho unadhani unakihitaji wewe binafsi?
Kwanza kabisa nahitaji support kutoka kwa watu wakubwa, wasanii wanaojiweza, au mtu yote anaweza kunisaidia kwa hali yoyote ile, aweza akanisaidia. Hivyo yani nahitaji support kwa sababu mi bado mdogo afu bado mchanga kabisa kwenye sanaa, sijui zaidi. Yeah. Kwa hiyo nahitaji.
Unaweza ukatunong'oneza labda miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Na miaka 19.
Miaka 19, alafu ana uwezo mkubwa sana wa kuimba lakini pia uwezo wa kucheza na mashairi. Sasa labda umesoma kwenye Waislamu wanasema, sio mimi sio Muislamu binafsi siwezi kujua, lakini kuna ile wana uzoefu wa kusoma tenzi zile mashairi. Labda ukiwa mdogo labda ulikuwa unasoma soma sana zile madrasa na
Ndio nilikuwa nasoma hizo pia, Barazenji nilikuwa nasoma.
Unadhani kama huko ndo kipaji chako kilipoanza kukulia kulia ukiwa mdogo?
Nadhani hivyo.
Kwa sababu gani nazungumza hivyo ni niliona baadhi ya nyimbo ambazo umeimba wewe. Kuna wakati unaimba mashairi kama ya Kihindi, sijui ni Kihindi kile mashairi ya Kihindi, kuna wakati anaimba sijui ni Kiarabu, vitu kama hivyo. Sasa sikuelewa elewa ni namna gani ya uimbaji ule, nikaa naona kopi ya Zuchu kabisa tumeipata hii hapa. Na ndio kitu ambacho alikilenga Diamond Platnumz, kama labda haukumuelewa. Labda unadhani uwezo wa kukariri mashairi ni inakuwaje kwenye kichwa cha mtu hasa kwa msanii?
Hicho ni kipaji ambacho nacho hivyo. Kwa hiyo hii ni talent yangu, yani ni karma ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo.
Okay, nataka nijue ile moment ya siku hiyo ambayo ulikuwa na rafiki yako nani alitoa idea bwana nichukue simu ni rekodi wana ya Zuchu?
Mimi nilikaa, niliamka nilikuwa na mood ya kuimba hiyo siku, nikamwambia basi naomba simu yako nijisnap hivyo, tulikuwa tumekaa wote hapa, ndio hivyo ikatokea hivyo, ndio hivyo yani.
Siku hiyo mlisnap kama nyimbo ngapi?
Kama 3 4 hivi.
Nyimbo gani?
Nyimbo ya Zuchu, nyimbo za Nandy. Yeah.
Okay, labda utupe ladha kidogo alafu tuje tuendelee. Hiyo nyimbo ambayo sikio umeimba wana ya Zuchu, nataka tusikie hata verse ya kwanza tu, ile verse ya kwanza tuisikie ile unaimba, alafu tuendelee kupiga story nyingi sana kwa sababu kuna vitu vingi sana inabidi Watanzania wavijue, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi watu wajue wanaanzia wapi kukupa support Bi Hadija, si ndivyo?
Okay, Zuchu wana tusikilize sasa kile kilichofanyika hapa. Mimi nitashuti na simu yangu kama alivyofanya. Alafu tuone inakuwaje. Sasa uko tayari mama?
Hunywi maji yakapita, nikiguna ushafika, jina gani hujanita baby, shauri utaki kabisa, eti uniache na visa vya Firauni na Musa baby. Nikilala naota kama unaniita, nafumba macho navuta shuka, naona napumbazika.
Yes, of course, umemsikia ametuimbia wana ya Zuchu, na hii ndio nyimbo ambayo ilimfanya yeye akaweza kupiga hatua moja. Sasa tunasubiri hatua nyingine idondoke ndani. Sasa sijui tutatua mpaka wapi. I never know, you never know. Huyu hapa ndo Hadija, binti Hadija, si ndivyo eh? Kopi ya Zuchu. Au unapingana na mimi? Tukiwekea Zuchu hapa, si unaweza ukaa wewe, tunamtoa Zuchu afu unakaa. Ama inashindikana?
Sijui.
Hujui. Nadhani uwezo wako wa kuimba unaweza ukaendana na msanii gani wa kike hapa Bongo?
Nandy,
Ndio.
Ruby.
Ruby. Okay. Nandy, Ruby credited. Okay, nataka nijue labda so far unaishi na wazazi wako labda baba na mama na ishi kama hizo, ama unaishi na nani?
Naishi na bibi yangu.
Unaishi na bibi yako.
Yeah.
Okay. Tangia umemaliza shule mwaka 2018 umeniambia. Okay, una mpango gani ambao wewe unao labda kuendelea na kusoma ama ndo unahitaji kukuza kipaji chako sasa na kusoma wachane nako?
Kwa sasa naona nikuze kipaji changu. Yeah.
Okay, na unaona ni umuhimu gani ambao utakuwepo kama mtu atataka kukushika mkono labda unadhani kitu gani, pointi gani ya kwanza ambayo wewe ungependa aanze nayo kabisa kabla ya kuja kukufuata wewe na kuweza kusema tukafanye kazi?
Point ya kuja kuanza nayo,
Yani kujua wewe ni binti wa staili gani kwenye ufanyaji wako wa kazi. Unaweza kuwa ni binti ambaye ukipewa pale kufanya kazi ikakushinda kufanya kazi kwa ni mvivu, labda mueleze, mtoe ile hofu ya binti Hadija yukoje kwenye ufanyaji wake wa kazi, lakini pia kwenye uwezo wake wa kimuziki.
mimi ni mchapa kazi. Akiniletea kazi yake nitamfanyia vizuri na hatojuta kunichagua kabisa.
Kabisa. Nadhani tukiingia studio safi.
Safi kabisa, napita vizuri.
Okay, una uwezo wa kuimba nyimbo gani nyingine ya Nandy ama ya nani? Chagua mwenyewe.
Ya Nandy.
Nandy. Nandy nyimbo gani?
Wasikudanganye.
Wasikudanganye. Haya, mimi nataka nikuchoshe kweli kweli leo. Yaani kazi yako ni kuwaimbia watu kwa sababu wewe ladha yako ipo kwenye kuimba, sio kupiga story nyingi sana. Tukipiga story nyingi sana tunawachosha watu. Watu wanataka kusikia sauti. Ama mimi naongopa. Kama naongopa, tuandikie kupitia ukurasa wetu wa Instagram, andika Unionline TV, lakini pia YouTube ukiandika Uni Media utakuwa umetisha kinoma noma. Of course naitwa Chance TZD. Instagram na Twitter pale andika Chance TZ utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu pale ndo unaponipa story bwana, binti Hadija anapatikana sehemu fulani. Binti Hadija na kitu bwana, inabidi umfuate, umsogeze hapa na hapa na hapa, si ndivyo eh? Basi tufanye hivyo sasa. Nandy Wasiwasi yupo tayari.
Haya. Maana wabaya hawatoki mbali, ni jirani yako wewe ndo napenda usile na watokujali, penda kuona bendera penzi yako na pepea, hawatokujali kipindi ambacho mawazo anafanya usile, watakutupia mbali. Si ulisema unataka gari na nikakubali kuwenyeka mimi na mie. Tule mbegu na ugari, kesho tutapata kipenzi, univumilie. Ukitenda itakuwa ni hatari, utanipa na jari kitanzi nkaning'inie. Si tumetoka mbali, ni mazoea na ushakwama uo moyo, moyo wangu mimi unauendesha. Fumba macho na masikio ziba, usiwasikie usiwaone pia. Umegota kwako moyo wangu, moyo hii.
Yes, nilizungumza mwanzoni kwamba sehemu ambayo tumekaa leo hii ni sehemu ambayo itakuwa ni ya historia kubwa sana kwa binti Hadija kwenye safari yake ambapo ataamua kufanya mziki rasmi. Sasa hapa ni sehemu ambayo yeye ndo alipogundua kwamba kuna watu wanaweza kampenda akifanya kitu fulani, si ndivyo Hadija? Hii ndo sehemu ambayo yeye aliona kwamba kuna fursa ambayo iko ndani yake, lakini pia nilikwambia kwamba hapa ndo nyumbani ambako anaishi binti huyu, na of course anaishi na bibi yake pamoja na shangazi yake, na hapa nimekaa na shangazi yake ambaye lazima nipige naye story kadhaa aweze kuniambia binti Hadija ni binti wa namna gani. Anacheka, anacheka, lakini unaweza kukuta kuna mengi ya kwake, si ndivyo?
Kweli kabisa.
Shamo, kwema kabisa.
Marahaba. Kwema.
Pole sana na majukumu.
Asante.
Mfungo.
Nashukuru Mungu tunaenda nao hivyo hivyo.
Okay. Binti yetu, labda binti yetu malezi yake na ukuaji wake alikusumbua sana.
Hapana kunisumbua kwa kweli.
Labda ni binti wa namna gani?
Ni binti mpole, mpenda dini, mnyenyekevu nyumbani, kwa kweli yuko vizuri.
Okay, labda malengo yake kama mtoto na wewe kama mzazi, labda unamuona mtoto ana malengo gani na wewe labda una mipango gani naye ya hapo mbeleni, kesho na kesho kutwa, kwa sababu ameniambia amemaliza form 4 na plani yake sasa hivi ni kutaka kuanza muziki.
Hayo malengo ni kweli anataka muziki. Lakini sisi malengo yetu kama familia ni aende shule. Lakini kutokana na kipaji alichokuwa nacho, na sasa hivi mtoto akiwa na kipaji bwana mawazo kumpeleka huko shule ukambulia zero. Kwa hiyo tunatamani aendelee na kipaji chake hicho hicho kwa sasa hivi, lakini na shule pia ataendelea nayo.
Okay, aliwahi kukwambia huko nyuma kwamba bwana shangazi, mimi na uwezo wa kuimba, najua kuimba, mimi nataka bwana nikawe msanii? Alishawahi kukwambia kitu kama hicho?
Hakuwahi kutamka kwa sababu kipindi anaanza hiyo kuimba imba ni kwa sababu ni kipaji chake. Kwa hiyo unakuta tu anaimba imba mwenyewe, anaimba imba, ila sisi kama familia wewe mbona, yani kwa tunaistuka ile kwamba wewe mtoto mbona uko hivi, mbona yuko hivi. Lakini alikaa na wenzie huko nadhani alikuwa anaongea hicho. Ila kwa huku nyumbani kwanza akawa anahofia hicho kitu.
Anaogopa bwana, nikirudi nisije nikafinywa, nikamwambia wewe inabidi usome. Hivyo. Sasa labda baada ya wewe kugundua kwamba binti yako ana uwezo wa kuimba, labda uliwaza jambo gani dhidi yake?
Tulimwazia mengi, yaani ukombea sasa kusema mimi binafsi sio peke yangu, kwa sababu niko tuko na mashangazi wengine ndio tunaomlea hapa nyumbani na bibi. Tuliwaza kwamba alikuwa msanii, lakini sasa kwa sababu alikuwa anasoma, kwa hatukuweka kipaumbele sana hayo mawazo ya kuimba. Tuliweka sana kwenye kusoma. Sasa hivi amemaliza form 4, tuko naye hapa nyumbani, kila tukimwangalia huyu mtoto ni nyimbo. Kila tukimwangalia ni nyimbo. Basi kwa hiyo imekuwa tu hivyo. Kwenye upande wa nyimbo tunaona sasa na shule ikiendelea baadaye.
Bwana umebarikiwa uweze kuanza rasmi kazi yako ya muziki. Shangazi bwana, tunasemaga ndo ni kama msingi sasa naye kwenye familia. Kwa hiyo kama ameshakubariki kazi ni kwako, usimwangushe shangazi, si ndio? Neno moja la kumwambia binti yako labda.
Binti yangu kwanza namtakia kila la heri, pili namshukuru Mungu. Yaani kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo alipofikia. Pili nimtakia kila la heri katika safari yake ya muziki. Tatu, akawe yani umuziki au sanaa ambayo anaenda kuingia isimbadilishe tabia. Tulivyomfunza endelee vile vile na tabia zake. Hicho tu kwa mwanangu.
Okay, sawa mama, tumekusikia shangazi. Sasa labda kabla hajanyanyuka hapa, labda neno moja ambalo ungependa kumwambia shangazi yako, kwa sababu umekuwa unamuona na amekuwa kwenye mzunguko wa maisha yako ya kila siku, neno moja la kumwambia.
Naombea shangazi yangu, asante sana, nampenda sana kwa sababu hakuchoka kunisupport. Hivyo ananishauri, mwanangu, endelea hivyo hivyo, utatoka tu, ipo siku utatoka, fanya fanya hivyo hivyo mazoezi, usichoke kuchukua hizo clip zako unazozichukua, we chukua hizo clip zako alafu unapost hivyo.
Okay. Safi. Shangazi, labda kama kuna mtu ambaye angehitaji kumshika mkono na kuweza kumsaidia tuweze kumvusha binti yetu aweze kwenda sehemu moja na sehemu nyingine, aweze kuonesha kipaji chake kiweze kuifikia jamii sasa kama msanii. Ungependa kuambia watu wa design hiyo kitu gani ambacho ungependa kuwaomba labda ambao ungependa kumshika mkono?
Yaani kwanza natupenda kuwaomba wenzetu ambao washakuwa wametangulia kwenye mambo ya usanii huko, waimbaji hao, wamsaidie huyu binti. Yaani milango iko wazi, ni tumembariki familia, waje wamsaidie huyu binti atoke kama Diamond aliposema kwamba amependa hivyo kipaji chake, basi tunamuomba huyo baba ajitokeze amchukue huyu binti ampeleke akaimbe kwenye hiyo lebo yake.
Okay. Diamond Platnumz, umesikia kitu ambacho amekizungumza shangazi yetu, na tunaamini kwamba wewe umekuwa ni mmoja wa watu ama mmoja wa vijana ambaye umetokea level ya chini, level ya chini kabisa, level zetu za mtaani, lakini pia una uwezo wa udhubutu wa kuwashika mkono vijana ambao wana vipaji vikubwa sana, lakini pia vijana ambao wana upeo mkubwa sana wa mawazo kuweza kufika mbali, kuweza kupingana na umaskini. Umemsikia shangazi amekuomba, amekwambia milango iko wazi kwa ajili ya kumsaidia binti Hadija. Yupo na yupo tayari kabisa na amebarikiwa na familia kwa ajili ya kufanya muziki. Sasa shangazi, nikushukuru sana. Mimi bado sijamalizana na Bi Hadija kwa sababu bado tunaimba imba sana. Au kute na wewe unaweza kuimba bwana.
Hapana.
Tupate hata ladha kidogo ya shangazi.
Hapana, hapana, hapana.
Kweli?
Siwezi kabisa.
Tunashukuru sana shangazi. Mwenyezi Mungu akubariki.
Haya, asante, nashukuru sana nyie. Karibu.
Sawa sawa. Yes, niko na partner wa kopi ya Zuchu Bi Hadija. Mama, umenambia, nilisikia unapiga simu unasema alikuwa anatusumbua huyo, anaimba mpaka chooni. Yaani akikaa humo anaimba nusu saa nzima, si ndio?
Kweli, ni kweli.
Ulikuwa unakeleka sana.
Yeah, sometimes kwa hata chumbani akikaa hivi anakupiga mguu anafanya Sasa mimi kwa Dida, stop it, mimi sitaki bwana mambo kama hayo. Hivyo.
Utaki kelele kelele zile.
Ndio mwingine muda wa kulala unajua, afu yeye anakuja makelele chooni mkikaa hivi labda mtu unaoga. Hivyo anaisha miziki kwa anafua. Sometimes nilikuwa na enjoy.
Anaimba. Sometimes una ladha ya muziki.
Na enjoy. Kwa kweli.
Okay, labda wakati mko sasa mko chumbani anaimba, labda wewe ulikuwa unapata mawazo gani ulivyokuwa unamwona anaimba, labda ulikuwa unamfikiria anaweza kaenda wapi, anaweza unamfananishaga na nani labda akiwa anaimba imba?
Cha kwanza alikuwa anapenda sana kuimba nyimbo hizi za Kihindi. Kwa hiyo nilikuwa namfanyisha, nilikuwa nikimwangalia sometimes nakereka, labda nasema Dida, this is too much, umefika mbali.
Kama
Unajua kuimba. Hivyo nampaga support.
hujawahi kumfananisha na msanii yeyote?
Maybe Ruby au Nandy, yani sauti yake kwa sababu yani ipo kwenye size hapo.
Size ya Ruby, size ya Nandy. Na lakini pia na wasiwasi kama naona unajua kuimba.
Hapana.
Huwa akiimbaga wewe msupport kwa unapiga zile baki nyuma.
Maybe nampiga tu easy kama drums nini basi.
Ndo drums unaweza kupiga? Tupige hapa sasa hivi drums afu yeye aimbe.
Napiga chini. No, napiga chini.
Unapiga chini. Hapo hapo chini sisi tunapiga afa naimba. Na mimi nitakusaidia kupiga.
Sawa.
Si ndio? Okay, neno gani ambalo unaweza kumwambia rafiki yako, kwa sababu tumeona tayari na uwezo mkubwa sana wa kuimba na wewe ndo pacha wake, partner wake, anasema shoga yake, si ndio?
Yeah.
Okay, neno gani ambalo unaweza kumwambia ili liweze kumtia nguvu asikate tamaa kwenye uhitaji wa udhubutu wa kufanya muziki?
Cha kwanza ni asikate tamaa. Cha pili mimi nipo, nitamsupport vyovyote, sijawahi kumwangusha.
Ndio.
And popote atakapokwenda mimi nipo, namtakia kila la heri, aendelee kufanya.
Endelee kufanya.
Yeah, fight zaidi hapa.
Okay, Bi Hadija umemsikia partner wako, si ndio? Pacha yako, si ndio Hadija? Okay, mimi na yeye tunaendelea kuimba, lakini umeniambia kwamba kuna ile ya ngoma tunapiga chini afu tunaimba. Tuko na Ruby. Atatuimbia nyimbo ya Ruby afu sisi tunampigia chini, si ndio? Haya, mimi nasubiri sasa muda wako ufike. Yes, all right, we back. Kama kawaida naitwa Chance TZD, hapa ni exclusive interview na ile copy ya Zuchu I told you before au vipi? Sasa kazi ni moja tu, nilikwambia ladha yake bwana ubidada ni kuimba. Yaani tukipiga story nyingi sana ukianza kumsikiza utakuwa unachoka. Sasa kazi ni kuimba, tuimbe mpaka tuhakikishe hapa kwenye koo kama kuna vitu inabidi viongezwe tena. Unasemaje?
Ndio.
Safari sasa hivi umekaa na shoga yako, partner yako. Tabasamu lazima ile kumwa sione ukitabasamu. Au kisa umemuona unamuogopa.
Hapana.
Kweli. Mama uko fresh.
Kabisa.
Unaambiwa ni mkali wa drums. Kupiga bendi zile kwenye mito.
Kabisa.
Sasa ndugu zangu leo inabidi muone miujiza hapa. Leo tunapiga biti hapa kwenye mto hapa. Tusikie hiyo. Tunapigia hapa. Sasa tunaanza ngoma gani?
Ntade.
Tunaanza na Ntade.
Yeah.
Ruby Ntade. Let's go.
Ile mito milima tuliyopita uliona, nikavumilia nikang'ang'ana, si unaona. Kuna vijidada vinadanga utaona, vikijipitisha vinatingisha utaona. Waambie songezi neno nishaweka nukta, wajue nilitulia sikukurupuka mie umenibana na sitofurukuta mie, nipeleke vyovyote mwendo wa guta, tauze karanga. Sawa sawa, nimeridhia kidogo tutachanga. Hey, wanasema umenipiga manyanga, niroge niuwe, nimefundwa na nyekanga. Hey, nikumbate kama mtoto, tadeka tadeka.
See, nitadeka na mimi nitadeka pia au vipi? Sasa sijui utadeka wapi, ulishika kamera, kazi unayo mzee. Okay, alright, tunapiga nyimbo gani ya pili? Tunabandika, tunabandua, tunaweka, tunaacha. Ya pili nyimbo gani?
Ya Nandy.
Nandy, nyimbo gani sasa Nandy? Kiza Kinene.
Sawa.
Okay. Nandy Kiza Kinene, let's go. Kiza Kinene Nandy. Twende kazi sasa.
Kiherehere kimenisha, hata nimekuwa simulizi kwa mpenzi wako waninanga hawe. Zaidi yanisikitisha, hata nimekuwa chuma cha kafuro, ipo juu ya mawe. Jikoni kwangu kaingia mdudu gani? Mala kwenye kikombe, mala sahani, ona katibu wa maji kisimani. Hasara wenda sio fungu langu likosa kuchagua, nimezidisha chenchi kimeota nyasi mbagara, nilipita dirisha nafasi kuigombania, kumbe basi limejaa na mlango upo, hizo ni dira yangu. Kiza kinene kibatari, utambi unatumbukia.
Kiza Kinene. Mama, nikupe maji?
Hapana, niko poa.
Uko fresh kabisa. Twende na nyingine ipi sasa? Yaani hapa haupoi. Hapa leo tutajua uwezo wako wa kuimba uko vipi. Yaani tunabandika, tunabandua, yani tuko live sasa.
Jamani, kupendwa raha, acheni nijishaue, zidisha kutia dawa, nichanganye niwe uwe. Mapenzi yananikaba na ile michezo mahaba, zidisha tu baba, tena ning'ang'anie. Na lile tendo chumbani ukiwa kifuani, na la joto ndani nipa maruhani, wewe sikuachi wewe. Napenda ukirembua, nampenda, nampenda, najijua nampenda.
I see. Nyimbo nyingine, nyimbo ya nani?
Diamond.
Diamond. Ndio Diamond nyimbo gani?
Barua.
Barua. Okay, let's go.
Barua yako ulituma kwa Ricardo, mama umesoma. Nimechelewa kujibu sababu moja imenichoma. Niloyategemea tofauti na nachokiona. Hata naandika barua huku roho yangu inasonona. Wanasema nichane nguo, pia funguo umeirudisha sawa. Simu ni kituo, so chaguo, nikome kabisa sawa. Pia umesema tele picha nzuri lopiga mekumbatia nifute sawa. Ila kinachoshangaza mbona moja unaisahau, kosa langu kosa langu hujaniambia, ukaniacha peke yangu, ukanikimbia.
Yes, as I told you, leo niko na kopi ya Zuchu na of course ana uwezo mkubwa sana kuimba nyimbo za Zuchu, lakini pia ameweza kuonesha ni mapenzi gani ambayo anayo kwa Zuchu, na Zuchu tunajua ni msanii mpya kutokea WCB, na so far so good ana EP yake ambayo inaitwa I Am Zuchu na imeweza kubeba nyimbo kadhaa mle ndani, ikiwemo amemshirikisha Mbosso Khan humo, lakini pia amemshirikisha mamake Bi Khadija Kopa. Sasa niko na bidada ambaye ana uwezo mkubwa sana kuimba nyimbo zake, na of course tuliona alipata jina kupitia ile post ambayo alimpost Diamond akiimba nyimbo ya Zuchu ambayo inajulikana kama Wana. Sasa leo hii anaimba Nisamee kwake Zuchu, anasema ni nyimbo ya kuombea misamaha. Twende kazi mama, tuombe misamaha sasa.
Kukuhini kusokwisha, umeangukia pemani. Roho yani dadarika, kesha ntoka shetani. Nimeumbiwa makosa, mwanadamu nami. Moyo unakunja ndita na kumisi jamani. Ngumu safari lifanya njiani ushukie, kakosa siti miliki gari yako mwenyewe. Kajivika mashati nikajiona mindomie, kweli mbaya halisi na wema akosie. Nisamehe.
Nisamee ni nyimbo ya kuombea misamaha bwana hiyo. Sasa kazi ni kwako kumsupport Bi Hadija kwa sababu ameonyesha ni uwezo mkubwa sana nao kuweza kuimba, lakini pia ana uwezo mkubwa sana kuweza kung'amua nyimbo kadhaa za wasanii mbalimbali. Kama tumeona amefanya ya Nandy Kiza Kinene, lakini pia Robin Tade, lakini pia ameweza kuonesha uwezo mkubwa sana kuimba nyimbo za Diamond Platnumz na ana uwezo wa kukariri mashairi pia. Tumeona Kihindi ambacho amekiimba nyuma hapo na mashairi fulani hivi, mashairi radhim kabisa ambayo labda usingeweza kutegemea kuyaona kwa urahisi. This is how we do, of course. Anaitwa Chance TZA. Leo tulikuwa tumetembelea sehemu ambayo anaishi bidada ambaye amake headlines na amechukua vichwa vya habari vingi sana baada ya ile post ambayo alipost Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa record label ya muziki ambaye anajulikana kama WCB Wasafi, na hii ni baada ya kumtambulisha Zuchu na kuwa ameachia nyimbo zake kadhaa na kuweza kuleta impact kubwa sana mtaani. Of course imepatikana kopi ya Zuchu, anaitwa Bi Hadija. Sasa tunasubiri tuone watu wanakuja kumshika mkono atafika wapi, na of course ana kipaji kikubwa sana. Sasa kazi ni kwetu, let's support her, tumhamishe tuweze kumfikisha sehemu moja na aweze kufikia ndoto zake na malengo yake. Ameshabarikiwa na wazazi kuweza kufanya muziki, na hapa ndipo anapoishi, na hapa ndipo sehemu ambayo nimemwambia atakuja kupakumbuka hapo, kwa sababu ndio sehemu ya historia yake na historia ya kuanza kutimiza ndoto zake. Chance TZA kwenye Instagram, lakini pia Twitter. Ukiandika Chance TZA underscore utakuwa umetisha kinoma noma. Kwenye YouTube subscribe pale, andika Uni Media utakuwa umetisha kinoma noma. Ukigusa ile kengele na ukigusa kitufe tu cha kengele utakuwa umemaliza kazi zote, kwa sababu utakuwa na wepesi wa kupata habari zote ambazo tunakuwekea pale, lakini pia matukio yote utakuwa unayapata kupitia Uni Media kwenye YouTube. Kazi ni moja tu, Instagram andika Unioline TV utakuwa umetupata vyema kabisa kwa ajili ya habari na matukio ambayo tutakuwa tunakuwekea pale. Kazi iliyobaki sasa hivi ni utaratibu wa kutupata kupitia pia application, andika Unioline TV kwa watumiaji wa Android pale Play Store andika Unioline TV, pakua app pale. Ukishapakua app habari zote na matukio utakuwa umezipata ipasavyo kupitia Unioline TV kwenye Android. Wale wanatumia Android Play Store pale utakuwa umepata vyema kabisa. This is how we do exclusive interview kutokea maeneo fulani hivi ambayo ni siri yangu. Kodi nakupa, tukae nyumbani, tuzuie corona, epusha mikusanyiko ya watu wengi sana.